Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mheshimiwa Mufti na Sheikh Abubakar Zubeir Ali, Sheikh Mkuu wa Tanzania, waheshimiwa maaskofu mliopo, waheshimiwa mashehe wengine mlioko hapa, waheshimiwa mapadri na wachungaji mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wengine wa dini ambao mmehudhuria katika hafla hii, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiongozwa na General Mabeo, viongozi wa JKT mlioko hapa, waheshimiwa wagombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi na wagombea udiwani ambao mko hapa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru, viongozi wengine wote natambua. Itoshe tu kusema kwamba itifaki imezingatiwa. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mbukweni, Masinduka, Mkuliachi, Badodo, Chamwino oye! Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, kwanza naomba niombe radhi kwa kuchelewa. Leo nimetoka Babati asubuhi, nilitegemea sana nitawahi muda uliokuwa umepangwa, lakini kwa mshangao, kila nilipokuwa nikipita njiani nilikuta Watanzania wengi wamenisubiri. Nilishindwa kupitiliza bila kuwasalimu. Ninaomba msamaha sana kwenu kwa kuchelewa. Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uhai na kutuwezesha kuiona siku hii ya leo. Lakini natoa shukrani nyingi pia kwako wewe Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali, maaskofu na wageni mbalimbali mliohudhuria hapa kwa kuweza kuienzi siku hii muhimu ya kufungua msikiti huu ambao umepewa jina la Sheikh Abubakar Zubeir Ali hapa Chamwino. Asanteni sana. Moja ya mambo yenye kuipa sifa nchi yetu na kuitofautisha na mataifa mengi duniani ni umoja na mshikamano tulionao. Watanzania hatujitambulishi kwa kabila zetu, wala hatujitambulishi kwa ukanda wetu, na wala hatujitambulishi kwa dini zetu. Sisi tunajitambulisha kama Watanzania. Hii ni sifa moja kubwa sana tulionayo sisi Watanzania. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Zipo baadhi ya nchi zimeingia kwenye vita kwa sababu ya dini, lakini zipo nchi Zimefarakana kwa sababu ya tofauti ya makabila, lakini vile vile zipo zina migogoro kwa sababu ya rangi. Lakini sisi wa Tanzania, Mungu ametujalia pamoja na tofauti zetu za dini, rangi, makabila, tunaishi kwa umoja wala hatubaguani. Asanteni sana Watanzania. Hii ndiyo sababu leo hii unaweza kwenda kwenye familia moja ukakuta kuna Mkristo na Waislamu. Leo hii kwenye familia zetu utakuta mume Mchaga, mke Mgogo. Na leo hii kwenye familia zetu ni kawaida kukuta wazazi Waislamu, mtoto ni Mkristo, na wanaishi kwa upendo. Ndugu zangu, mambo haya yamewezekana tu hapa Tanzania. Sehemu nyingine si rahisi kuyaona mambo ya namna hii. Lakini niseme ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi wa Chamwino na Watanzania kwa ujumla, sifa hii tulionayo Watanzania haikujileta yenyewe ama haikutokea kwa bahati mbaya. Ni matokeo ya kazi kubwa iliyofanywa na waasisi wa taifa hili wakiongozwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Mzee Abedi Amani Karume. Wazee hawa walifanya kazi kubwa sana ya kujenga taifa lenye umoja na mshikamano ambao leo hii tunafaidi matunda yake. Tunawashukuru sana waasisi hawa ambao wametangulia mbele ya haki wakapumzike kwa amani. Ndugu zangu na Mheshimiwa Mufti na ndugu viongozi, ni kutokana kutambua kuwa sisi wa Tanzania hatuna ubaguzi wa dini, kabila au rangi, na pia kwa lengo la kuwaenzi waasisi wa taifa ambao walituwekea misingi imara ya kujenga taifa lenye umoja na mshikamano, tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu, wakati wa uzinduzi wa ukarabati wa kanisa la Katoliki hapa Chamwino, niliendesha harambee ya kuchangia ujenzi wa msikiti huu. Na hii ni baada ya kuuona msikiti uliokuwepo ulikuwa mdogo na ulikuwa umeanza kuchakaa, na mimi nilifikiri panahitajika msikiti ulio mzuri na imara zaidi, kwa sababu ni mahali pa kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na katika kuthibitisha kwamba sisi wa Tanzania hatuna ubaguzi, waumini wengi waliokuwepo kanisani walitoa michango yao wakiongozwa na Baba Askofu pamoja na paroko na Wakristo wote, wakaanza kutoa hiyo michango kwa ajili ya kujenga msikiti. Baadaye watu wengine walijitokeza kutuongezea nguvu na hatimaye tukaweza kupata kiasi cha shilingi milioni 319.3 ambazo ndizo zimetumika kujenga msikiti huu. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote waliojitokeza kuchangia ujenzi wa msikiti huu. Nimeambiwa kuwa kwenye Qur'an tukufu imeandikwa kuwa yoyote anayechangia ujenzi wa msikiti, hata kama ametoa kiasi kidogo namna gani, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kumjengea mji mbinguni. Kwa msingi huo, kwa yoyote aliyechangia msikiti huu asijione kwamba amepoteza, amefanya jambo zuri sana ambalo lina ujira mkubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru sana. Kama mnavyofahamu, na kwa hakika ndivyo ilivyo andikwa kwenye Qur'ani tukufu, pia Surati Nur, kwamba msikiti ni nyumba ya ibada. Msikiti ni nyumba ya kulitaja, kulinyanyua na kulitukuza jina la Mwenyezi. Hivyo basi nawapongeza wote walioshiriki kwenye ujenzi wa nyumba hii ya kuabudu Mwenyezi Mungu. Napenda niwashukuru sana JKT kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Wamefanya kazi kubwa sana. Kwa sababu siku hiyo hiyo nilipowaambia, siku ya Jumapili, nikaja hapa tukauangalia ule msikiti ulivyokuwa wa mwanzo, tukaliona eneo lenyewe, na mimi nikawaambia Kwa sababu msikiti huu utakuwa wa jina la Mufti, lazima pajengwe kagorofa kule juu, angalau kanaweza kutumika kama ofisi, hata kulala pale badala ya kuwa naenda hotelini. Nilivyoletewa ulivyokuwa umekamilika, yote hayo yamezingatiwa. Kwa hiyo rafiki yangu Mufti, huna sababu sasa ya kusema huji Dodoma kwa sababu huna pa kulala. Pa kulala papo na ofisi, unaweza ukafanya kazi ukiwa hapa hapa Dodoma.